Kama mnavyofahamu kwamba baada ya kukamilika kwa taratibu za awali kuhusiana na kesi ambayo inamkabili Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambao kama tulivyosema huko nyuma walifanya komito. Sasa kesi ile ya ugaidi imeletwa sasa katika mahakama ambayo at least kwa namna alivyo wa komiti ina mamlaka ya kusikiza kesi, kwa maana kwamba kama mnavyofahamu hii ni mahakama ya kuu kitengo cha makosa ya uhujumu uchumi pamoja na rushwa. Leo washtakiwa wameletwa kwa ajili ya kuanza taratibu za uendeshaji kesi sasa katika mahakama hii kuu, lakini sisi tumeleta pingamizi la awali tukisema kwamba mahakama hii, kwa maana division hii haina mamlaka ya kisheria ya kusikiza kesi hii kwa sababu ambazo tumezitoa ni za kisheria kidogo, hatutawachosha nazo, lakini bottom line ni hiyo kwamba tumesema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi hiyo, kwa maana kwamba ni kesi ya ugaidi, na tumeiomba mahakama ikikubaliana na hoja zetu basi iwaachie huru washtakiwa. Kama kuna taratibu nyingine zitafuata, lakini sisi tumeomba iwaachie huru washtakiwa. Kwa baada ya kusikiza hoja za upande wetu na wenzetu of course wamepinga, wamesisitiza kwamba mahakama hii ina mamlaka kamili, na sisi tukasisitiza kwamba haina mamlaka. Mahakama imeahirisha shauri hili mpaka kesho mnamo tarehe 1 Septemba saa 3 asubuhi ambapo itatoa maamuzi sasa kuhusu hoja zetu. Ikikubaliana na sisi basi at least kwa level hii tutakuwa tumeishia hapo. Kama isipokubaliana na sisi basi washtakiwa watatakiwa sasa kusomewa mashtaka. Maana sisi tulisema hata kusomewa mashtaka tu haiwezekani mpaka kwanza mahakama ijiridhishe kama ina mamlaka. Kwa kama ikitokea, kama nilivyosema, ikitokea hoja zetu zimekataliwa basi tutaenda kwenye hatua sasa za awali ikiwemo ni usomaji wa mashtaka pamoja na hoja za awali, na kisha tutachukua hatua nyingine za kisheria. Sisi tunachofanya ni kujaribu kuwapigania wateja wetu kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa mbinu zote za kisheria. Ni hayo tu.